Inauma mama, nikikumbuka ya nyuma, na tena inachoma sana. Marafiki wengi walinitenga, nalo inauma mama, nikikumbuka ya nyuma, na tena inachoma sana. Marafiki wengi walinitenga, oh mama, japo changu kidogo kikubwa cha kwao, nilichopata wote nilikula nao, kwenye shida na lao wote niliishi nao, na sikujua bayalo zao, na kuna mara.
Simama kwanza.
Tembo sio unanionea bure. Kwa sababu mpaka sasa tunazunguka tu bure. Mimi nimekuwa kwa jamaa sipajui. Kwa sababu wewe mimi cha ukweli nikwambie tu ni huku tunatembea mpaka usiku. Watu mimi kwake sipajui. Jamaa ndio labda naweza kapa napajua, mimi sipajui sehemu yoyote napoishi yule mama. Tumekutana tu kwenye mitandao. Nikutafuta tu katika hali ya kutafuta jamaa wamenitafuta mimi ndio tukafanya mchakato. Lakini mimi yani sihusiki chochote, yani sijui chochote yani Tembo.
Nisikize vizuri, kama mpajui au mnapajua, mimi sitaki kujua. Ila kwa sababu mmesema mpajui, nataka mumpigie simu.
Ah, mimi namba yake yenyewe sina bwana wangu. Mimi namba yake yenyewe sina ndugu yangu.
Wewe piga simu. Wewe piga simu. Yaani asijue kama umekamatwa.
Simu
Sawa, inatumika, piga tena.
Tembo kama ilivyo kweli.
Piga.
Haipatikani Tembo.
Shachafua hali ya hewa. Hapa stahili tena kukaa. Kichuma ameamua kunichomesha, ameamua kunichanganyia maharage na chai.
Mwenyewe nilidhani naziteka hisia zangu, kumbe najikomoa mwenyewe. Santafanya nini wewe unipendi haunipendi, kutwa machozi mengi ulipitendi.
Sasa kama yeye hapatikani, basi nyinyi mmepatikana.
Mimi nakwambia mtoto unamtoa wapi? Huyu ndo anajua kila kitu hapa Tembo. Mimi nakwambia kila kitu. Mimi hapa mimi najua sisi, sikiza nikwambie Tembo. Sisi hapa watu mimi hii mchongo sio kama tulitaka utokee. Yaani huo mchongo hapo tumekutana mitandaoni tu sisi hapo. Sio kama eti kwamba eti tunajuana wote tunajuana kila mtu sema anakaa. Ila huyu ndo anamjua vizuri ile pale mwamba.
Hapana, wewe mchezo wewe hujui wewe.
Kama simjui. Toka hapa wanasingizia tu, angalie.
Wewe mchezo unaujua vizuri wewe.
Angalie vile wanasingizia singizia.
Unanikataa eh?
Mimi sijui chochote yani, kwa sababu jamaa huyu hata unaona na oh, ananisingizia ndo wewe ndo mshikaji wako Mkamba anasingizia mimi Tembo, naambia huyu ndo kila
Kamba unajua. Hakuna, wewe ndo unajua, wewe ndo.
Oh, hizo ni kelele nipigia.
kitu. Huyu ndo kila kitu huyu. Huyu ndo mchongo mzima anaufahamu vizuri. Mimi ngoja kwanza. Nikwambie Tembo, yani hapo mimi sijui chochote. Yule pale mwamba anajua kila kitu, mimi hata namba ya mshikaji pale mimi sina. Akwambia haki ya Mungu tena, mimi nakwambia mimi namba yake sina, haki ya Mungu nakwambia. Siko.
Mwenzako pia amekimbia, umebaki wewe. Shika mkono wangu.
Kuru.
Wewe
Mama.
utaniambia mtoto yuko wapi?
Sasa mimi unanionea tu, mimi sijui chochote.
Utasema mtoto alipo.
Ndio najua, nitasema.
Kulikoni tena? Na nilikupa stakabadhi uende kituo cha polisi, mbona unirudi? Na mkeo umemwacha wapi?
Mjumbe, nimerudi. Mjumbe, mimi kilichonileta sio kuchukua hilo karatasi twende polisi. Nia yangu mimi, kuna mtu mimi namtafuta na nahisi nikimpata mwanangu mimi nitampata. Yeye ndo sababu yote ya mtoto wangu mimi kupotea.
Yaani ulisema ulikinitafuta mtu. Kwa hiyo ulikuja kunitafuta mtu, mtu ndo alikikaa kwangu hapa. Huyo mtu ulikinitafuta alikikaa kwangu.
Mjumbe, acha tu nikwambie ukweli kuhusu kupotea kwa mtoto wangu, hata mimi nahusika. Umaskini mjumbe. Mimi niliamka asubuhi nikaenda kijiweni, akanishawishi tuteke mtoto tutapata hela. Sasa kwa bahati mbaya, kumbe mtoto tulomteka ni mwanangu mimi.
Serikali kila siku ilikiwasa watu masuala ya kwenda kukaa kijiweni bila kazi maalumu. Kijiweni ndio kulikitokea ushawishi. Ulikimkuta mtu anatumia kijiti pale, alikikwambia hii ukitumia kidogo ukijiona uko Dubai kwenye jengo refu kule. Mara alikipita mama huyo hana aninyaku madumu haya, ndo naye ukaanza kutamani ukushawishika mambo ya kijiwe hayo. Ndio maana mulikisha ulimpige kazi. Mungu hapo kakuonyesha hapo. Mkuki kwa nguruka binadamu mchungu hapo. Hapo ulikiteseka kunitafuta mwanao hapo. Hivi kwa mfano ndio ulimchukua mtoto wa mtu ukaenda kumsumisa huko, ukaingiza hela wewe. Eh? Mzazi wa huyo mtoto alikijisikiaje? Yaani ningejua ulikuja kwa jambo hilo la kipumbavu hilo, ningekufungia ndani humu.
Tena
Tena polisi, niwapigie simu polisi wajue kukamate. Huo ni mchezo wa haini.
mjumbe, ndio maana nimekuja kama mwanaume mwenzako.
Ulikisema kama wewe kama mwanaume, mimi mwanaume, gentleman. Tena umeamusha mizimu ya kwetu Magunchila, mizimu ya Nzena Ntema, mizimu ya Ngapiti Musa, mizimu ya Ngazeluchia, umeiamusha hapa. Naomba uondoke. Kabla sijapiga simu polisi post, naomba uondoke. Kumbe watoto inawezekana saa nyingine mtoto atekwe. Yaani nyinyi wazazi mnaamua tu kuachalwa serikali. Ili muonekane serikali tunapiga kazi. Hii serikali ya Mama Samia Suluhu kazi kazi. Eh?
Mjumbe, naomba tusaidiane mjumbe.
We? Mimi nisaidie mambo ya kupoteza watoto? Kati hiyo swala serikali ilikipiga marufuku. Wewe unataka mimi nianze kuunga mkono habari za watoto kupotea? Yaani mzazi kama tena mzazi wa hovyo. Yaani ulikinitia hasira.
Hapana mjumbe, usiseme hivyo.
Tena kabla sijashika bastola, sijui kama na bastola, ninapanga humu ndani na lungu. Naomba uondoke.
Ah, mjumbe.
Naomba uondoke. Ha! Yaani nume avena chileo, lakini mambo yake alikofanana na mwanamke. Yaani mtu ulikimwacha, wetu ulikimchukua mtoto wa kumzaa mwenyewe na kwenda kumsumisa. Mtu amechukua hela huko, ameweka huko, alikilalamika nini? Tena wanivuruga huyo. Animvuruga kwani mjumbe anaibiwa? Mjumbe aibiwi. Hapa niende nikantoe stress. Hapa moja kwa moja niende kwa Dr. Musa. Nikapige naye kwanza stori, maana ukikaa hapa kila saa kesi haziishi. Huyu kaja na hivi, huyu kaja na hivi, ngoja niende kwa Dr. Musa huko.
Inamuwaza yeye kichwani najionea machenga chenga, hizi fedhea zote sababu yeye. Ama kitabu changu cha mapenzi hafifu kurasa hazikidhi haja, naona majabu kuhusu mimi hawazi.
Umi, mimi natoka.
Mbona unaenda wapi?
Tangu lini ukaniuliza hivyo?
Mimi nataka kutoka niende kwa kina Najim.
Tena umenikumbusha. Huyo Najm unayemwongelea Tangu asubuhi wazazi wake wanamtafuta na hawajamuona. Usinitie majaribuni. Sasa niende nirudi nisikukute hapa. Utaniambia vizuri. Utaniambia kuku nani alimpaka rangi.
Nalo inauma mama, nikikumbuka ya nyuma na tena inachoma sana. Marafiki wengi walinitenga, nalo inauma mama, nikikumbuka ya nyuma na tena inachoma.
Kama kawa. Fresh. Fresh. Sikia mwanangu. Yaani hapo unaponiona mimi. Mimi mtaani kwangu kule nishakuwa ng'onda. Nishakuwa ng'onda. Yaani mimi natafutwa kama almasi. Kiufupi hapa nilipo tayari amani sina. Madogo wameniletea chawa, wamenijazia ndinga kibao yani. Wamenichanganyia changanyia maharage na chai. Si unanielewa? Ila nina kitu hiki kimoja nahitaji unisaidie. Sawa. Nahitaji pakumbonji. Unisaidie tu pakumbonji, yani ni bonji kwenye mageto yako.
Sawa. Ila pale magetoni kuna mchezi boti tunaishi naye. Kwa fresh tu.
Au
Mambo ya kawaida.
Dalili.
Mimi ngoja niingilie hapo kati. Kuna mazingira hapo naenda kuyafuatilia. Kiko pale pale, iko down pale, au sio?
Poa.
Nalo inauma mama, nikikumbuka ya nyuma na tena inachoma sana. Marafiki wengi walinitenga, nalo inauma mama, nikikumbuka ya nyuma na tena inachoma sana. Marafiki wengi walinitenga.
Za saizi mjomba.
Salama kwema?
Si kwema.
Si kwema kwa nini?
Matatizo nyumbani kwangu yani. Mume wangu yani na matatizo naye.
Ma.
Ananisumbua, ananipiga, yani sina amani kwa kweli.
Kwa hiyo sawa, pole sana. Yaani jambo naweza kutoa wasiwasi, kwanza hapo umekutana na mtu wa serikali. Yaani hapo umekutana na serikali yenyewe. Kwa sababu huyo mama Samia Suluhu alikenijua mimi. Yaani serikali copyright. Kwa vile mimi hapa nilikuwa naenda kwa rafiki yangu hapa Dr. Musa hapa. Haina umuhimu sana. Wewe hapa tuende kukaya pale.
Kwako?
Ehe, kwangu mimi. Wewe kuhusu swala kulala usiwe na wasiwasi kwa sababu mimi mka wangu hapa hayupo. Yupo huko Magunchila kwa hiyo tunewala huko. Ndo aliki kwa mke wangu. Kwa hiyo mimi wewe hapo utakaa kwangu, ulikula kwangu, ulikikula alafu na mimi nikikula, sawa?
Kwa hiyo hata nipiga tena?
Ndivyo ilivyokawa hapo. Vipi? Tunaenda nyumbani ili mmeo akumisimisi au likirudi kwa mmeo.
Ila hata gomba kweli, hata akinitafuta si anipate.
Yaani hata akikutafuta kwa sababu uko kwa mtu wa serikali, mimi serikali hapa ujue ulikiongea na serikali yenyewe hapa.
Ndio.
Mimi ndo serikali. Yaani Samia Suluhu huyu ni kama ilivyosema Samia Suluhu mimi akinijua. Sawa. Kwa hiyo wewe mguu wako mguu wangu tuende kukaya nikakupesa kabanzi.
Haya twende.
Tuende.
Ninauteka moyo wangu, kumbe najiteka mwenyewe. Nilidhani naziteka hisia zangu, kumbe najikomoa mwenyewe. Santafanya nini wewe unipendi, haunipendi? Kutwa machozi mengi.
Piga kwa kutosha blaza. Msamehe tu, mimi sihusiki na haya mambo. Wamenitibikisha tu. Dogo,
Toka umeanza hii biashara umeteka watoto wangapi?
Mtoto wangu wa kwanza sihusiki na mambo blaza. Mama shirikisha tu. Blaza, naomba usinipigie tena, ushanipiga sana. Eh? Na nimekwambia kila kitu, kila kitu ninachokijua mimi, kila kitu, lakini mimi bado unaning'ang'ania tu. Mimi sihusiki na kitu chochote blaza.
Sawa, muda wa kukupiga umeisha. Kama kukupiga nishakupiga sana. Nitacho kufanya sasa ndio itakuwa fundisho. Naomba ulale chini.
Blaza nilale tena. Yaani blaza usinipiga bado tena nilale tena nilale. Kifudifudi. Ah, blaza. Mimi mwanaume mwenzio blaza.
Nisikilize. Hapo ni masuala mawili ya kuchagua. Ulale kifudifudi au roho yako iache hapa.
Ah, blaza. Ah. Sawa. Nimekubali kulala kifudifudi. Sio hata kunifanya kama Hasani. Fresh tu. Ila Mungu anaona. Hivi nilale kweli kabisa.
Kichwani najionea machenga chenga, hizi fedhea zote sababu ye. Ama kitabu changu cha mapenzi hafifu, kurasa hazikidhi haja.